Mchezo wa hisani, mchezo wa kirafiki kati ya Bongo Flava na waandishi wa habari, ambapo wasanii mbalimbali ambao waliweza kuhudhuria katika mchezo huo, lakini kubwa zaidi ni msanii Stamina Shorwebwenzi ambaye pia alikuwepo katika shughuli hii ya wasanii wa Bongo Flava dhidi ya waandishi wa habari. Sasa katika mchezo huu ulifanyika majira ya jioni na Stamina mwenyewe alikuwa busy sana kuitazama Young Africans ikicheza muda huo ambao mchezo huu ulikuwa ukiweza kuanza maeneo ya Kunduchi, Dar es Salaam. Unamwona huyu ni Soggy Doggy ambaye ni mmoja kati ya wasanii wa hip hop Tanzania, na pembeni yake yuko Stamina Shorwebwenzi ambaye pia yeye unajua ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya Young Africans. Wakati mchezo huu ukiwa una formulate kwa kabla hujaanza, ni kwamba Stamina kwanza aliomba asiingie kipindi cha kwanza kwa sababu Mkanzo walikuwa wakicheza dhidi ya Geita Gold katika uwanja wa CCM Kirumba, na ikumbukwe Young Africans mchezo uliopita dhidi ya EF walipoteza bao 2-1, na Stamina mwenyewe alikuwa yuko busy sana kuitazama Young Africans na aliomba asicheze kipindi cha kwanza katika mchezo huu wa waandishi dhidi ya wasanii wa Bongo Flava ili tu aitazame Young Africans kupitia simu yake, ambavyo unaona yuko busy zaidi kuitazama simu yake ni kuangalia mchezo wa Yanga dhidi ya Geita Gold ambao mchezo ulichezwa huko CCM Kirumba na Young Africans kuondoka na ushindi wa bao 3-0 huko mjini Mwanza.
Leo nitakukaribisha mazoezini kwetu Makongo Juu, alafu ndio uone kufungwa.
Kuna kombe, utaki lile kombe tuondoke nalo
Kufungwa watu tunalia.
Haina hiyo.
Alafu eti mtu eti oh, hii si bonus unajifurahisha. Unajifurahisha wewe, mimi sijifurahishi.
Hii kabisa.
Mimi sicheki.
kwa mpango la
Wale watoto waache wacheze.
game ya leo tu nilikuwa sitaki.
Makelele mengi blaza Sogi. Mtu anapiga makelele alafu kama unalipa silipu ujue. Mimi mtu wa boli tuna enjoy mwenzako. Siku zote blaza Sogi Simba yule unaona machachari tu yule.
Sema nini yule Onana
Sio hatari yule, machachari. Yule ni machachari.
mtu anayetokea pembeni anamaliza ligi na magoli 10 na kitu ni mtu.
Sasa unajua changamoto tumetofautiana ligi yetu hii.
Lakini sasa hivi yule Onana akipewa nafasi,
Hii ligi, umeona hii ligi? Unamchukua Mbappe yule, Mbappe unamjua wewe yule.
Unamweka hapo.
Anakuja kukutana na Mashujaa Kigoma. Mguu wa shingo, mguu wa roho hawaelewi.
Flopu.
Kalatenguliwa nyonga. Mimi nakwambia vizuri, ligi ya kijinga hii.
Wakati Mbappe analindwa akiguswa faul huko mchezo hamna.
Wewe ligi ya Rwanda, ligi yenyewe ina timu moja tu.
Lion.
Yaani ndio, yani ndio mnakwambia, yani ndio timu hiyo hiyo tu miaka yote. Hii ligi haina ushindani.
Ligi yetu sasa hivi ngumu bwana.
Ligi ndio maana ya tano kwa ubora jamani, heshimuni. Nyago.
Musa umekuwa mnyamwezi sana wewe. Nasema mchezaji wa timu gani tena huyu?
Kwani vipi? Vipi mzee wangu? Fresh kama kawa. Poa poa. Shwari. Fresh kabisa. Bwana vipi?
Tunaye hapa fundi Chaboli mwenyewe, sio mwingine ni Stamina Shorwebwenzi. Mchezo wa hisani, mchezo wa kirafiki baina ya timu ya Bongo Flava dhidi ya timu ya waandishi kutoka IPP Media umetamatika. Bongo Flava akiibuka na goli 2. Maana ile ya pili mimi nahesabia goli bwana lile.
Ile goli.
Goli eh? Yes, safi sana.
Refa kamaliza mpira eti anaondoka.
Sasa Stamina, mechi umeiona mzee wangu. Umeionaje, lakini pia dhamira ya mchezo huu umekuwa ni nini ili Watanzania wafahamu? Karibu.
Dhamira ni michezo ni furaha, michezo ni afya. Tunavyokutana hivi connections, kuna watu mimi siwajui na kuja kukutana nao. Ndio maana hii michezo ni furaha. Hata huyu ambaye kazamini huu mchezo amezamini kwa ajili ya furaha. Sisi Bongo Flava unajua hii sio kazi yetu. Sema tu kuna watu wengine tulianzaga kwenye mpira ndio tukaingia kwenye muziki. Lakini si unajua sisi tuna kazi zingine. Kwa hiyo kama sisi watu kama sisi tunakutana na ndugu zetu kama hivi watangazaji nini, kwa pamoja tuna enjoy. Hata mambo ya muziki Morogoro kwa watu watoto wananijua kwanza mimi kwenye swala la mpira. Sio swala la ajabu. Sema watu tu ndio hawajai kuniona onaga. Lakini mimi hata mazoezi mimi nafanya daily Makongo Juu huko ndo napofanyia mazoezi mwanangu.
Safi sana kwa sababu wewe ni mwanamichezo
Bwana mimi captain, si unajua nataka nikabebe kombe. Mimi ndo captain.
nakabebe kombe. Bwana, Yanga yako imeshinda 3.
Hicho ni kitu cha kushangaa.
Sasa watu walikuwa wanasema
Ile juzi ni mistake tu. Sisi hatuwezi kufungwa hivyo. Wewe si umeona leo full mkoko ilivyokuwa?
Kwa shida ilikuwa kikosi.
Sio. Mwalimu lazima afanye rotation ya kikosi. Sisi wenyewe si umeona kwani leo si umeona hata mimi nimeanzia nje. Mimi ningetaka nianze game ingekuwa ngumu hii.
Nimeanzia nje. Mimi nimeanzia nje kwa sababu tunapisha watu wengine wacheze. Kwa hiyo ni rotation.
Kwa ile statement ni kwamba mwalimu amefanya jambo lake sahihi zaidi pale Mwanza, Geita akafa tatu, si ndio?
Nakuja kati. Wewe unanichokozesha na ni mwalimu anafanya rotation ya kikosi.
Skuru natamani kumuona.
Maarifa! Endelea na Maarifa, endelea na Maarifa.
Bwana